Ongea vizuri basi.
Eh?
Mbona mtoto wa kiume afu haujiamini?
Nakupenda dada, I love you. Baba na magorofa 38.
Una vituko wewe. Wewe si mtoto wa mzee Kingwendu wewe?
Eh, mzee Kingwendu baba yangu.
Jamani, hii si hasara hii. Si hasara hii. Kuna haja gani ya kukaa na mtu wa namna hii hana issue yoyote? Saa 5 hii ndo unaamka unanao unapiga mswaki saa hizi. Hata mswaki unanao tu nani? Mitokotoko mswaki kupiga utaki. Eh? Saa 5 hii unalala saa 5 mtoto wa kiume. Unalala mpaka saa 5. Si nikwambia mwanangu oa oa upate raha duniani. Unaona ulipokuwa zembe zembe kwa.
Sasa baba, wewe si ndio uliyataka yote haya. Una kila siku unanilaumu, oa oa. Wewe si ndio ulitaka mimi nakaa single siku zote, si wewe?
Kukaa single siku zote vipi? Wewe ujioni kama ushakuwa mkubwa midevu hiyo kama za msingi. Ujioni kama ushakuwa wewe?
Sasa baba, wewe si ndio ulitaka. Nimefikisha miaka 4 ukaniambia kwenda shambani ukuone ujifunze wenzako wanavyolima. Nimejifunza wanavyolima. Nimefikisha miaka 14 napiga jembe. Mpaka sasa hivi na miaka 28 napiga jembe. Ungenipeleka shule mimi si ningekuwa nimeshaoa.
Kwa ujinga wako nakupeleka shule bogus. Nakupeleka shule bogus. Bichwa lako box. Hebu niambie. Lazima nikupeleke shamba ukalime. Ushirikiane na sisi baba zako ukalime. Ndio maana yake. Kila kupeleka shule bichwa box 2 mara 2 huwezi, 3 mara 5 huwezi, una lolote. Shamba kulima. Ndio maana yake. Hey. Mbona nikupeleke wapi?
Lakini mbona unanisimanga baba?
Yeah.
Eh, una?
Nikusimange, habari ndio iuoe. Pumbavu wewe.
Aya sawa, mimi nakubaliana na wewe mambo ya kuoa. Lakini baba, mimi hata mstari hata mmoja wa kumwambia dada nakupenda, naogopa, siwezi, sina kwanza.
Mstari nini? Yeah.
Sina mistari, labda unifundishe jinsi ya kumtongoza mdada ndo niende nimtongoze nioe.
Linajifanya halijawahi tangu lizaliwe, halijawahi tangu lizaliwe. Na maana kutongoza hujui, domo lake zege, si ndio maana yake? Sasa anyway, mimi nitakufundisha kutongoza, sawa? Nikufundisha au nikuache vipi?
Eh, nifundishe baba, yaani ukinifundisha ndo raha hapo.
Nyalo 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 na wazimu. Sikiliza kwa makini, sawa? Mtoto kama mtoto kwa ngamali, kwanza usimuogope mwanamke, sawa? Ukimwona mwanamke, dada, habari ya saizi, salimia kwanza.
Eh.
Sisi wa Bantu, sawa? Dada, habari ya saizi, habari za nyumbani, wameshindaje nyumbani? Eh? Habari nyingine blimola kaya, watoto hawajambo nyumbani. No, salimia kwanza.
Eh.
Sisi wa Bantu, sawa? Dada, habari ya saizi.
Shikamo au bali za saizi? Shika.
Nitakuacha.
Basi baba, na baba wewe unataka uniache kesho unisimange. Wewe nifundishe mimi, ukinifundisha kutongoza natongoza naoa. Eh.
Wewe nikufundishe.
Nifundishe, nimeamua naoa. Eh, kila siku unanisimanga.
Salimia, habari ya saizi dada, nakupenda, I love you. Ongeza na Kiingereza kidogo, sawa? Babangu mimi na magorofa 38, magorofa. Unaogopa ili mradi tu akuone wewe mtu wa maana. Mwanamke mtu wa kuongopewa. Umenisoma vizuri hapo?
Lakini baba, utamwambiaje watoto wa jambo nyumbani? Kwani mimi nataka nioe mwenye watoto? Ah, mimi kama ni mwenye watoto siowi.
Yeah. Kwa hiyo
Labda unifundishe mistari mingine.
ila bebe nango. Nikufundisha mistari mingine, mistari gani sasa?
Kwa hiyo nikimwambia baba na magorofa 38 anakubali, si ndivyo?
Sana kubali anakuelewa. Baada ya hapo nachukua maisha kwa raha zako, sawa? Mambo mengine sikufundishi, umenielewa? Mambo mengine sikufundishi.
Lakini baba, utakuwa karibu nikikosea.
Lakini ya nini tena? Yeah.
Eh, maana kuna
Kwa kila kitu niwe karibu yako. He, wewe vipi wewe una matimu?
sasa wewe nikishindwa kutoa hiyo mistari ulionipa, karibu si unaniambia mwanangu ni hivi unanikonyeza.
Na mambo mengine lazima nishiriki, na mambo mengine. Hicho kitu impossible.
Basi ngoja niende, kuna kale kapindi ka mzee Masudi pale. Nakaelewaga, lakini sasa nakaogopaga. Nakamwambia I love you dada, baba na magorofa pukupuku, eh? Haya. Nishaelewa baba, ngoja. Sasa ngoja navua hii kofia, ataniogopa, atajua naenda shambani eti.
Yaani kuna watu ni shida tupu dunia. Yaani huo mlimo usema hujui kutongoza huo mlimo. Utamdanganya nani hapo? Lazima sijawahi tangu nilizaliwa na wazimu. Maisha haya umdanganye mtu. Anyway, kwa hiyo ndio unaenda kutongoza.
Eh.
Umenielewa lakini nilipokuambia.
Uwe karibu baba, lakini mi peke yangu usiniache, ukiniacha peke yangu akinikataa. Ah.
Wewe twende wote.
Eh, twende wote.
Yeah.
Twende hivyo hivyo. Nikimuona nakatiza tu pale pa.
Mama nani, mlango uko wazi sawa, inatoka kidogo sawa. Mama Kingwendu. Yeah. Tujage lulu. Bebe nangu.
Twende. Uwe karibu sasa, nikikosea tu hivyo.
Tujagishie. Bebe nangu.
Habari yako dada? Baba yangu mimi ana magorofa 38.
Ongea vizuri basi.
Eh?
Mbona mtoto wa kiume afu haujiamini?
Nakupenda dada, I love you. Baba na magorofa 38.
Una vituko wewe. Wewe si mtoto wa mzee Kingwendu wewe?
Mzee Kingwendu baba yangu.
Sasa mbona kuongea haujui? Wewe si mtoto wa mjini?
Si baba amenileta juzi tu hapa, sema na kama miaka 2 hapa.
Ehe, kwa ulikuwa unasemaje?
Baba ana magorofa 38.
Ehe. Hebu nyoosha kwanza maelezo.
Yaani mimi I love you dada.
I love you dada.
I love you dada. Baba yangu mimi ana magorofa 38 Dar es Salaam hapa na ana nyumba Dar es Salaam hapa.
Okay.
Dar es Salaam hapa.
Yaani mpaka unanichekesha.
Sasa I love you dada. Na baba magorofa 38.
Una vituko wewe. Kwa magorofa 28.
Baba.
Sasa mbona haujiamini?
I love you dada.
Wewe si unakaa pale nyuma kwa Kingwendu?
Mzee Kingwendu ndo baba yangu. Kumbe namjua baba yangu.
Hivi unadhani hapo ungekuwa si mtoto wa Kingwendu ningesimama? Mimi singesimama. Brand kubwa.
Sisteri vipi? Oya muni vipi? Oya vipi babu? Oya sema nini sisteri? Mbona nakunya kunya mtaani? Oya mshamba vipi? Sema nini sisteri? Wewe cheza. Pigo unazoleta hapa mtaani sio au vipi? Sema cheza. Acha nimalizane. Oya vipi babu? Unaingia mitaa masela au sio? Tulia, unaingia mitaa hauna kuelewa. Tulia. Unaingia mitaa masela. Tulia hivyo, hauna kila kitu.
We koma wewe.
Baba.
Unaingia mitaa masela unafanya nini?
Wewe samahani. We koma.